Tuone inakuaje. Inakuaje Beka, uko poa?
Niko poa, Mungu anasaidia.
Bana, nakuona hapa. Karibu sana by the way. Alafu Merry Christmas, Happy New Year in advance.
Thank you brother.
Wajisikiaje?
Najisikia furaha, ni mwaka mwingine, Mungu amewezesha yote.
Aha. Okay, leo utakuwa mmoja ambao watakuwa wanapiga performance leo hapa. Unajihisi vipi kuwa mmoja ambaye amechaguliwa leo?
Mimi najisi furaha kwa sababu ni opportunity, unajua. Kwa kunitambua hiyo ni respect kubwa. So I appreciate wale ambao wamenichagua katika kwa event, respect wote, na I'm proud of my place, eh? Na I'm proud of Malindi, na ni kitu ambacho ni tunajivunia sisi kama wasanii.
Okay. Huu mwaka ni kitu gani ambao unajivunia? Huu mwaka ambao tunauacha ni kitu gani ambao unajivunia kama Beka the Boy?
Najivunia nimetengeza ngoma nyingi sana, so ni kama niliplania next year. Niko na ngoma nyingi ambazo sikupata nafasi ya kuziachilia, but next year I think ni huu mwaka huu, si ndio?
Aha.
Ndo tunaenda kuachilia mawe sasa.
Okay, so kwa hivyo 2024 tunatarajia nini? Mawe kibao, mizigo kibao.
Tarajie mawe kibao na kazi international, lazima tupeleke ile level mbele zaidi.
Okay, kwa hivyo kuna kazi nyingi ambazo zinakuja pia.
Kazi nyingi na kuna kazi pia za wasanii wangu. By the way, niko na wasanii wangu ambao very soon naenda kuwatambulisha.
Okay.
Sasa naweza kuwatambulisha lakini bado sio official. Bado kuna mipangilio alafu tunawatambulisha.
Okay, ukisema kwamba kuna wasanii ambao unawatambulisha, kuna wasanii ambao wanakuja, ni nani? Labda kuna mmoja ambaye mimi nimeonana naye kwenye performance na pia ulimtambulisha ambaye tuko naye hapa. Naweza piga story naye pia tuambie. Karibia kidogo hapa hivi mambo.
Poa poa.
Waitwa nani?
Naitwa Niffer.
Niffer, ndo wewe ndo msanii ambao nadhani kuna event ulikuja ile ambayo tulikuwa tunapiga na event ya Zenga. Ilikuwa ni baadhi ilikuwa ni event ambayo ulikuwa umepanga, Double B ilikuwa imepanga na ulimtambulisha kama mmoja baadhi ya wasanii. Ni yeye peke yake ama pia ama ni yeye ama kuna wengine pia wanakuja?
Kwa sasa kuna yeye alafu kuna msanii mwingine bado hatujamtambulisha.
Okay.
Lakini kwa sasa tunamtambulisha yeye na muintroduce katika majukwaa kadhaa kadhaa katika performance zangu, lakini bado kuna mipangilio zaidi yake ambayo yuko katika program ya kuendesha hiyo tasnia yake yote ya muziki.
Okay. Niffer, unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana.
Leo pia najua utakuwa unapiga performance na hii labda ushapiga performance kama hii nyingine.
Bado sijawahi, itakuwa ni mara yangu ya kwanza.
So unajisikiaje na unasikia baridi baridi ama ushajitayarisha ama ni 50-50?
Kabaridi nakasikia, lakini nadhani nitatoboa tu.
Utatoboa kwa sababu muziki unao, kwa sababu mimi nimeona performance moja ile kwa hiyo Double B Production kwa mnapiga, ulipiga performance nyingine nzuri sana. Unajihisi vipi by the way kufanya kazi na Beka the Boy? Kwa sababu kuna muziki mmefanya pia na yeye, unajihisi vipi?
Nilisikia furaha sana kwa sababu mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Beka the Boy. Sa nikaa ninacho kipaji cha kuimba, lakini sasa ikafika wakati ikabidi nimfuate Beka nimuonyeshe mimi kipaji changu, na akanisaidia, akanisaini kwa studio yake. Sasa hii nafurahi sana nikiwa na Beka the Boy.
So saa hizi pia ameniambia wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanataka kuwatambulisha. So saa hizi mnafanya kazi pamoja. Na ni tunatarajia nini? Ni kitu umesema ulikuwa shabiki wake. Na 2022 mwaka ujao unakuja, tunatarajia nini kutoka kwako? Labda kuna kazi zinakuja, collab nyingi zaidi, kuna kazi zako peke yako labda zinakuja.
Kuna kazi zangu peke yangu zinakuja kama tatu. Kuna kolabo mimi na Beka the Boy zinakuja, tutashoot video 2024.
Ngoma yenu mpya ilikuwa inspired na nini by the way? Ambayo mliimba by the way ilikuwa kila vila vila hivi, kama mpenzi anaimbia mpenzi mwingine hivi na hivi. Ilikuwa inspired na nini?
Ilikuwa na yani kuachwa, yani mapenzi, yani kuachwa, nilimpenda alafu baadaye akaniacha akaenda kwa mwanamke mwingine baadaye, alafu anajuta kwa sababu ananiona mimi niko na mume wangu and then bado anajuta tu yani.
Okay, ni kitu ambacho kimekutokea, ni wewe ulikama na hiyo idea kwa sababu ni kitu kimekutokea ama mlifikiria tu kuimbia mashabiki?
Tulifikiria tu kuimbia mashabiki.
Ulifikiria. So wewe labda ulifikiria ni kitu kimekutokea ama ulifikiria upate mashabiki?
Wajua hii idea ya nyimbo ina base on true stories za watu. Unajua watu wengi wako katika zile situation ambazo tumeziimba, so ile idea ni idea kubwa sana katika sisi, so tumecome up na ile nyimbo kwa sababu watu wengi wako katika kile kipindi kile, so tumetumia muziki kuhamasisha watu, hivi ndivyo vitu ambavyo vinafanyika katika true story zao, real life zao za mapenzi.
Okay. Amazing sana, sitaki niwasumbue sana, nataka muende mpige burudani.
Mnaambiaje, mnahisi vipi county kuleta idea kama hizi?
Kaunti wawe wakileta idea nyingi kama hizi, kwa sababu sisi kama wasanii tunategemea hivi vitu ili kujionesha. Unajua kuna watu wengi hapa hawajui kama tuna kitu gani, tuna burudani gani. Kwa kutuwekea hivi vitu leo wataweza kuona kuwa okay, msanii wa hapa hapa nyumbani ana uwezo fulani na anaweza kutuburudisha.
Okay. Unasemaje wewe?
Mi pia nasema vile vile kama Beka anavyosema, wamefanya vizuri sana kutuwekea event kama hii ili tupate kujulikana, wenye ambao hawatujui watujue, tukiwa kwenye hii Kilifi yetu county. Alafu tena isitoshe, wasi wakiweka ati ni yao peke yake, wanakaa pia sometimes wanatuwekea kama weekend hivi tunapiga pia, itakuwa ni poa pia kwa mashabiki zetu, pia watu wa Kilifi County tuweze kujulikana.